Mtazamaji, mvutano kati ya madaktari na serikali unazidi kutokota baada ya inayoshughulikia masuala ya wafanyikazi kukataa kuwachukulia hatua viongozi wa chama cha madaktari kwa kuendelea na mgomo licha ya kuharamisha. Haya yanajiri huku madaktari katika hospitali za kibinafsi ama ile ya kibinafsi ya Aga Khan kuungana na wenzao katika mgomo huo. Mwanahabari Hussein Mohammed na taarifa zaidi.
Siku ya 18, shughuli za hospitali katika taifa la Kenya zinazidi kulemazwa, madaktari wakiwa barabarani kudai haki yao, haki ambayo Mahakama Kuu ya Milimani mapema hii leo ilitokeza kuwa haiwezi toa hukumu katika kesi iliyowasilishwa dhidi ya madaktari na kurejesha kesi hiyo kwa jaji wa awali, Jaji Helen Wasilwa.
We have been given a date to show up on the 10th of January, 2016 and 2017, and we shall do so. In the meantime, we still await that our CBA will be implemented.
Is that we know that the CBA is a benchmark within which every doctor in Kenya is going to be remunerated. So we also expect that the private institutions are going to vibrate as per that frequency. So what we are saying is that whether we are going to benefit or not, we want it fast. We want it implemented in arrears fast. Then everybody is going to vibrate as per that frequency.
Huku madaktari hao wakiandamana nje ya Mahakama Kuu ya Milimani, wenzao katika mojawapo hospitali kibinafsi nchini, hospitali ya Aga Khan Nairobi, nao pia wakaamua kususia kazi.
What we want to tell this government is that we have the stamina, we have the mindset, we have the resources, we are capable of escalating this strike.
Huku mtafaruku baina ya serikali na madaktari ukionekana kutokota, dau la Mkenya maskini linazidi kuzama katika bahari hii iliyojaa mawimbi ya matatizo, huku kauli mbiu ya kupata mwafaka ikionekana kutopatikana. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.